Tiaso, mtabibu meno. Hali ya kinywa na mdomo kwa hapa Mpanda, actually tuseme ni nzuri sana, lakini sio sana kivile. Wagonjwa ambao tunakutana nao sana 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 hapa wanakuja na yale matatizo ya meno kuwa yametoboka, wengine wanakuja na matatizo ya fizi kutoa damu, wengine wanakuja ni jino limekaa muda, yani jino lilikuwa linamuuma, amekaa muda mrefu akiwa analisikilizia, yani hataki kuja hospitali mpaka anakuja baadaye, anakuja tayari jino limeshatunga usaha, tayari ameshavimba. Hao ndio wagonjwa sana sana tunaokutana nao hapa Mpanda.
Haya matatizo yanasababishwa na nini?
Matatizo ya kinywa, kwanza matatizo ya meno kutoboka, cha kwanza kabisa ni ulaji wa vitu vya sukari kwa sana.
Mm.
Kuna ile sukari ambayo ni natural na kuna ile artificial. Sasa vitu vya sukari tunasema kama vile biskuti, juisi, chocolate na vitu kama hivyo. Ndio sana sana hivyo vinasababisha meno kutoboka. Lakini hata pia mtu jinsi anavyopiga mswaki. Unakuta mtu anapiga mswaki ile kwa mfano kama ni asubuhi, anapiga mswaki haraka haraka, kuna meno baadhi hayagusi sana sana ya huku nyuma. Kwa pale chakula kinaendelea kukaa, kinakaa, kinakaa pale kinatunga bakteria, meno yanakuwa yametoboka. Kinywa kutoa harufu ni mgonjwa anakuwa na kitu kinaitwa ugaga. Unakuta ni kiko kwenye fizi, kinakuwa kina rangi kama ya njano. Mgonjwa unakuta anapiga mswaki kabisa kama kawaida, anakuambia anapiga mswaki asubuhi na jioni, lakini harufu bado haiishi mdomoni. Sasa ile hata kama akipiga mswaki kiasi gani, yani hata kama akisugua meno asubuhi, mchana na jioni, ule ugaga hauwezi kutoka tena na mswaki. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba akishaona ule ugaga, kwa sababu ule ugaga una rangi ya njano na tofauti na jino kabisa. Unakuta jino ni jeupe, ugaga ni rangi ya njano. Kwa hiyo akishaona hali kama hiyo, dalili ya kwanza kujua kwamba una huo ugaga, unakuwa ukipiga mswaki unatoa damu. Hautoi damu nyingi sana, za kawaida tu. Kwa hiyo ukishaona kwamba ukipiga mswaki unatoa damu, unashauriwa kufika hospitalini. Kuna vifaa maalum kabisa vya kusafishia, tunabandua ule ugaga. Baada ya kubandua ugaga, unapewa na dawa kusukutulia. Dawa kusukutulia yenyewe unaitumia baada ya kusukutua. Utapiga mswaki kawaida, alafu na ile dawa utaitumia.
Inasababishwa na nini?
Ile ugaga na penyewe unasababisha hivyo kutokupiga mswaki vizuri. Unakuta ni layer inajitengeneza kwenye gums kabisa, inakuwa ni kama ukuta mgumu kabisa. Jino kuna wengine mpaka inaprotrude mpaka kwenye jino kabisa, inapanda kwenye jino. Wengine inaishia kwenye fizi. Kwa hiyo ule ni ugonjwa wa fizi. Ile ni mtu kutokupiga pia mswaki vizuri.
Mm. Ni makundi yapi ambayo ndio yanaathirika sana?
Sana sana wanaoathirika na au sana sana kuvimba, sana sana ni wanaume ndo sana sana.
Mm.
Na huku wanaopenda kutibiwa sana kinywa na meno ni wanawake.
Mm.
Yaani unakuta akishasikia tu maumivu mapema na wahi. Ni tofauti na mwanaume. Jinsia wanaume anapenda sana, atakwambia nilikuwa na, hata akija hapa bado anakuambia hivi sio jino lilikuwa linaniuma. Atakwambia jino lilikuwa linaniuma ila mimi hapa ni usaha tu umevimba. Kumbe chanzo ni jino. Na hata kama ukimtoa ule usaha bila kutoa ile jino inakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo inabidi kwanza utoe jino kisha ukamue na ule usaha.
Kuna tatizo sasa hivi la baadhi ya watoto na wenyewe pia wanaugua meno, na wenyewe wanasababishwa na nini?
Watoto nao sana sana ni ile wanakula sana vitu vya sukari. Sana sana wakiwa mashuleni wanakula sana vitu vya sukari. Wanakuja wengi, hata sisi hapa tunakutana na watoto wengi sana wanapata matatizo ya kinywa na meno. Na ni wengi sana sana hiyo kula vitu vya sukari. Lakini pia wazazi wao hawasimamii katika kufanyaje? Kupiga mswaki. Tunashauri kuanzia akiwa tuseme ni miaka 2 hata mpaka 9 au hata mpaka 7 8, bado unamsimamia akiwa anafanyaje? Anapiga mswaki, unamwangalia. Tena ikiwezekana kabisa unampigisha wewe mwenyewe mswaki. Ila akipiga mswaki apige kwenye kila kona ya kinywa na meno, yani apige mswaki pote, asukutue vizuri. Yaani sana sana wanaoathirika kwa watoto ni wale sana sana ambao kwa shule za msingi, kuanzia ile miaka 4 mpaka 12, sana sana wanakuja na matatizo ya kinywa na meno. Lakini pia mimi nashauri wazazi, kusema mtoto uweze kumkataza kula vitu vya sukari, tena especially akiwa shuleni, uweze kuwa unamzuia. Hatujakataza kula, ila hata akirudi ile jioni, kama mzazi wao wana tabia ya kuwasukutisha watoto, wanawapigisha mswaki hata asubuhi pia. Yaani ukipiga mswaki vizuri kabisa, hata ukila vitu vya sukari pia ina shida, lakini upige mswaki vizuri. Baada tu ya kula vitu vya sukari unapiga mswaki vizuri.
Nini kifanyike sasa kwa huko maeneo ya mashuleni, wanafunzi wanatakiwa wafanye nini?
Kwa upande wa walimu pia inabidi wajitahidi. Sema sasa uwezi wajitahidi hata kidogo wa avoid vile vitu vya sukari. Chocolate, pipi, ice cream.
Avoid kidogo. Kwa upande wa wazazi pia, wao inabidi wasimamie watoto wao katika swala la kupiga mswaki. Ili epushe, unakuta hata mtoto mwingine anakuja hapa, tuseme na miaka tuseme 13, tayari ameshaota meno ya utu uzima. Linaanza tayari linamuuma. Unaanza tena kumwekea mapengo tayari akiwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo yaani wazazi na wenyewe wasichukulie swala la kinywa na meno kama ni kitu cha mzaa mzaa. Kuwapigisha watoto wao mswaki ni kitu cha muhimu na kuwasimamia. Watu wasichukulie swala la, yani mtu asichukulie swala la kinywa na meno kitu cha mzaa mzaa. Kinywa na meno ni kitu cha muhimu sana na ni kitu cha kuzingatiwa pia. Kwa watu wana tabia ya kutembelea dental clinic kukagua meno yao. Matibabu ya kutoa jino ni matibabu ya mwisho kabisa. Yaani kwamba ile jino tumelishindwa, halifai kutoa. Ila ukiliwahi jino tunaliziba, tunalifanyia matibabu mengine kabisa.
Kwa jina naitwa Rose Swai, ni mama wa Evelyn. Mtoto wangu pia ana changamoto ya meno. Tulikuja mara ya kwanza hapa hospitali akatolewa jino la kwanza, na saizi tumekuja meno mawili yameoza, kwa anatakiwa atolewe meno mawili. Watoto, wazazi, labda niweze kuwashauri watoto wanatakiwa wafuatiliwe kuhusiana na swala zima la kinywa. Mtoto anatakiwa apige mswaki asubuhi, apige mswaki tena usiku kipindi cha kulala, kwa sababu dawa ya meno inasaidia kuua bakteria na pia inasaidia kuimarisha fizi za mtoto.